Kwa jina naitwa Fauzia, ni mwanafamilia wa Sleepy Tanzania. Napenda kuwakaribisha Watanzania wenzangu kufanya manunuzi na Sleepy Tanzania. Vile vile napenda kuwakaribisha vijana wenzangu wajasiriamali wadogo wadogo. Sleepy tunawezesha vijana na wanawake, especially wanawake kama mimi ni kijana. Tunawezesha wanawake, wamama wa nyumbani, wajasiriamali wadogo, tunawauzia. Leo tumekuja hapa na bei ya ofa kwa ajili kuwapatia bidhaa kwa bei ya chini, muweze na nyinyi kufanya biashara, kujikuza kiuchumi. Na vile vile bidhaa zetu zinatengenezwa kwa rasilimali nzuri ambayo ni bidhaa nzuri kwa watoto na watu wazima vile vile. Tuna wipes aina mbalimbali, na leo nawakaribisha kufanya manunuzi na sisi kwa bei nafuu zaidi ambayo hautoipata sehemu nyingine yoyote.
Na muda huu nimepata nafasi ya kupata wasaa wa kuzungumzia hili na afisa habari wa wilaya ya Temeke. Nini sera ya wilaya ya Temeke mpaka hili soko la Mbagala Zakhem limekuwa tofauti na masoko mengine ambayo pengine tungekuta maji yamezagaa au ama pengine tungekuta takataka ambazo hazina eneo zuri la kuweza kuhifadhi? Nini sera ya wilaya ya Temeke mpaka eneo hili limekuwa safi hivi?
Asante. Kwanza ningependa kujitambulisha. Naitwa Francisca Mselemu. Kwa cheo changu ni afisa mawasiliano wa manispaa ya Temeke. Kikubwa labda ningeanza kwa kusema kwamba kuna kampeni ilianzishwa na Mheshimiwa Amos Makalla wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaitwa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Hiyo kampeni sisi tumeendelea kuiishi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio inatufanya kama ulivyosema mwenyewe mazingira ulivyoyakuta tunaisimamia kupitia kitengo chetu cha usafi wa mazingira na usimamizi wa taka, inaisimamia hiyo sera. Tunajaribu kwa kila tunavyoweza kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote ya Temeke ni masafi, hususan haya maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi. Changamoto hasa zinazokuwa kwenye masoko mengi ni mrundikano wa taka, lakini hilo sisi tunajitahidi kutoa taka kwa wakati kwa kadri inavyowezekana. Tunajitahidi kununua magari mengi ya kuzolea taka na kutengeneza vizimba vyetu vya taka na kuviweka katika hali nzuri ili kuhakikisha kwamba hakuna mrundikano wa taka. Kama ambavyo umeona katika soko hili, hali yake ni nzuri, mazingira yanaridhisha. Kwa hiyo hiyo ndio sera yetu kwamba kwa kadri muda unavyozidi kwenda kuzidi kuhakikisha kwamba vitendea kazi vinavyohusika na ukusanyaji na uzoaji wa taka vinakuwa vya kutosha, wakandarasi wa kutosha wanaingia mkataba na manispaa ya Temeke inaingia mkataba na wakandarasi wa kutosha, ili kwamba hiyo kampeni yetu ya usafi kuhakikisha kwamba tunasafisha na kupendezesha Temeke yetu inawezekana.
Yeah, mimi niko pale Mjini FM kwa ajili ya kuwakilisha kina mama, na kazi yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba nakemea madhambi yote ya kibiashara. Na kama mlivyoniona hapa, mimi ni Mswahili mwenzenu. Kwa hiyo wanambagala, mna mzawa kabisa ambaye ni Mama Mangamizi kutoka 92.5 Mjini FM. Unatupata pale saa 3 mpaka saa 4 kamili za asubuhi, kipindi cha Twenzetu Sokoni, na leo tuko hapa Mbagala Rangi Tatu. Niko hapa na mwanamke mwenzangu ambaye yeye ni mama ntilie. Tunajua hakuna wabongo, hakuna binadamu yoyote bila mama ntilie. Wengi tunakula kwa mama ntilie. Wengi bwana, tukitoka hapo njaa zinatuuma, tutaingia kwenye kibanda fulani, tutakula kwa mama ntilie. Niko hapa na mama ntilie ambaye nimepewa sifa zake. Yeye analisha sana watu vizuri, chakula chake ni kitamu, ni mwanamke shujaa, ni mwanamke mpambanaji. Hapa tuko na Mama Nasra. Labda utuambie Mama Nasra, wewe katika eneo lako la pale unalouzia, sawa? Nimeona hapo umevaa apron, si ndio? Usafi unazingatiaje katika eneo lako, mazingira yako ya usafi?
Mazingira ni masafi, isipokuwa tuna changamoto moja, hatuna sehemu ya kumwagia maji machafu, hatuna store ambayo ya kuwekea hata vyombo vyetu vile ambavyo tunavyofanyia biashara pale. Kwa hiyo ndio changamoto yetu.
Na Mama Nasra, sasa hivi labda tuseme watu wamesikia kilio chako, ukapewa mtaji kwa ajili ya kuboresha mazingira yako wewe, utahitaji nini na nini? Yaani kuboresha mazingira yako wewe kama mama ntilie.
Wazungumzie mama ntilie wote sasa hivi.
Yaani kama mimi kwanza ningependa kutumia kama hivyo ni gesi, kwa sababu moto unaotumia nao ni hatari kwangu, japokuwa nakunywa maziwa, lakini gesi ndilikuwa ni mzuri sana.
Wao umeshawahi kupata changamoto ya kiafya yoyote kama mama ntilie ambayo imekuaffect chochote kulingana na matumizi ya mkaa?
Unaweza ukawa unapika unaungua, moto unakuangukia pale. Changamoto zipo.
Naam, kwa kukatisha hapo kidogo ni kwamba James Yusta ni kijana ambaye amekulia kwenye maisha ya mtaani yani kwa muda mrefu. Yani unavyoambiwa hapa kuweza kuwafahamu wazazi wake. Hivyo tunavyoamini mtaani kuna kitu ama kitaa kina kitu. Hiki ndicho ambacho Mjini FM tunakuwa tunakuja nacho kila mara kwenye kuhakikisha kwamba hiki kinakufikia. Na hapa unachokiona maisha halisi ya mtoto wa mtaani. Hiki ndicho ambacho ye mwenyewe aliweza kuja nacho na kukufahamishia hivyo. Na ndio maana Mjini FM tukasema basi tukichukua hiki tukuonyeshe, tukiamini kama twenzetu sokoni tunakuonyeshea mtaani kwako kuna nini, na hiki ambacho tumeamua kukuletea, hiki ambacho James yeye amekuwa nacho. Amekulia mtaani na mpaka sasa hivi ameweza basi kujitahidi kukua, kukua na kukua. Hebu unaweza ukaendelea vyema sasa hivi.
Asante. Yeah. Niweza kutupwa nikiwa kichanga siku moja. Simjui mama, simjui baba. Yusta ni mama aliweza kuniokota kwenye boksi. Boksi ambalo lilikuwa linaburutwa na mbwa. Sasa na shida wale mbwa kutaka kula mzoga yule mtu. Sasa baada ya kupitisha sauti ya kilio ikasikika kutoka kwenye ile boksi.
James Yusta ana matatizo ya kigugumizi na hiki kigugumizi haina maana kwamba alizaliwa nacho, hapana, amekutana nacho ukubwani. Unaweza ukashangaa unakutana vipi na kigugumizi ukubwani, si ndio? James Yusta, kwa historia fupi, James Yusta alitupwa na mama yake mzazi akiwa mdogo kabisa, si ndio? Akawekwa kwenye boksi, lile boksi akawa anavuta mbwa. Hiyo ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Ila Mungu si Asumani, wanasema mtaa una kitu. Sister Yusta alikuwa anaelekea kanisani. Kwa alivyoenda kanisani aliona mbwa wanavamia lile box. So mwisho wa siku Madam Yusta ama Sister Yusta aliwafukuza mbwa, ambapo huo msaada alipata kwa walinzi. Kwa hiyo alivyoenda pale kwenye ile boksi akakuta kichanga kidogo chenye siku moja, ambaye ndo James Yusta ambaye tunayemuona sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo Sister aliweza kumchukua kile kichanga akafuata zile taratibu zote kwenda kwenye kituo cha polisi, na baadaye akakabidhiwa yule mtoto ambaye ndo unayemuona sasa hivi James Yusta. Kwa hiyo James Yusta alilelewa na yule sister. Ukumbuke yule sister naye alikuwa na changamoto kama hiyo iliyomkuta James Yusta. Yeye yule sister alitupwa kwenye tundu la choo, akaokotwa na faza. Kwa baada ya kuokotwa na faza, yule faza akamkuza na kumlea akawa mtawa, ama kwa jina jingine anaitwa sister. Kwa hiyo na baadaye siku nyingi kupita, miaka 40 ijayo iliyopita, akamuokota James Yusta. Kwa hiyo ndio unayemuona hapa sasa hivi, akaendelea kumlea. Ila Mungu si Asumani, sijui tuseme ikatokea changamoto tena hapa katikati. Sister Yusta alifariki dunia. Kwa hiyo James akawa anaishi tena mtaani, akarudi tena mtaani kwa namna nyingine. Kwa hiyo aliporudi mtaani alikuwa na miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo Madam Yusta ama Sister Yusta alifariki akiwa ana miaka kama 45 kwenda 6. Kwa hiyo James alikuwa na miaka 7. Kwa hiyo mwisho wa siku James hakuwa na mzazi mwingine wala hakuwa hakuwa na wazazi wengine wa kuweza kumlea. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta anaingia tena kuwa mtoto wa mtaani.
Leo hii nina kitabu hichi hapa nimekiingiza kwenye mfumo wa biashara. Baada ya kuweza kutoka mtaani, nimekuwa sasa hivi nina
Una taasisi yako na kampuni yako,
taasisi yangu. Yes, nina taasisi yangu nahudumia watoto wengine wa mtaani.
basi ana taasisi yake ambayo hiyo nayo pia ameamua kurejesha kwenye mtaa, yani ameamua kurejesha kitaani tena, hivyo anahudumia watoto ambao hawajiwezi. Hivyo unaweza ukamuona hapa James, kama kuna mtoto pengine yuko mtaani huko, unaweza ukamuona bwana James na mkajua mnafanyaje. Kikubwa.
Yaani kuingia site kuja na taarifa, tunasema data. Faili langu liko vizuri na leo niko maeneo ya Keko. Hawa washikaji zangu wanaitwa Kadekoro. Hawa jamaa ni wataalamu kabisa wa kutengeneza hivi vifaa ambavyo sisi tumevikalia. Na niko na mtu ambaye anatoka Kadekoro, atajitambulisha yeye ni nani pale Kadekoro na huduma zao zikoje.
Asante mtangazaji, nipende kuwashukuru Mjini FM kwa kuja kututembelea ofisini. Pia mimi ndo CEO wa Kadekoro Furniture. Unaweza kututembelea Instagram kwa jina la Kadekoro Furniture, Facebook kwa jina la Kadekoro Furniture, bila kusahau TikTok kwa jina la Kadekoro Furniture. Habari njema kwa siku ya leo ni kwamba tumetembelea viunga vya Mbagala na tumekuja na seti ya maonyesho moja, lakini sisi ni watengenezaji wa sofa zote, ni watengenezaji wa furniture aina mbalimbali. Kila kitu tunatengeneza, ikiwemo vitu vya mbao, sofa na kila kitu kinachounganisha furniture.